Ya kuweza kuwafahamisha watu kitu gani ambacho kinaendelea, hususan inapotokea burudani. Maanake burudani tumeishikilia sisi mikononi. Leo niko kitaa kitakatifu kabisa ambapo nimekutana na wanangu, japo wenyewe waga ni wana michezo, lakini pia wanapenda sana michezo pia ya kiburudani. Ndio maana tunazungumza ni burudani yote. Niko na jamaa mmoja anaitwa Namsifu. Sijajua hivi kwa nini hili jina lilikujaje mzee?
Ah, hili jina nilipewa na wazazi sana, ila na majina mengi sana tofauti.
Hebu yataje.
Lingine naitwa Kevin Popa.
Kevin Popa.
Master Popa.
Master Popa.
Eh, eh.
Okay. Yaani kati ya Sana Msifu na Kevin Popa, Master Popa ni lipi zuri?
Ah, nahisi la wazazi ni nzuri zaidi kwa sababu yeah.
Na Msifu. Ni jina gani nakupa watoto wazuri?
Ah, nahisi Kevin.
Kevin nakupa watoto wazuri.
Yeah, japo anasema sisi ni wasaliti watu tunaitwa Kevin.
Ah, Kevin wasaliti.
Eh.
E, ile K kweli wasaliti.
Yeah.
Bana, mademu unawapenda sana, lakini nahisi pia nao utakuwa unapenda pia watoto wa kike ambao wanafanya muziki, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kwa sasa hivi kwa huu mwezi wote una taarifa yote ya tukio kubwa hapa Tarime?
Ya, lazima niwe nalo.
Taarifa gani?
Ya, anakuja mtu mkubwa tarehe 24 kama sikosei, anakuja Nandy.
Yaani kama ukosei, sio kama ukosei, uko sahihi.
Eh, sahihi na siwezi kukosea.
Kweli?
Eh.
Nandy kwa ufupi, unaweza kumzungumzia ni msanii wa aina gani?
Ah, Nandy ni mdada ambaye kwa kweli anatoa burudani nzuri na anajitahidi kwenye karia yake, amepambana na nahisi ni kati ya wasanii wa kike naweza kumtaja kama sio namba moja na namba mbili, anayefanya vizuri sana. Kwao natarajia hata atapokuja atakuwa na mapokezi makubwa zaidi kuwahi kutokea. Yeah.
Toto zitakuwepo nyingi sana.
I see, unauliza tena. Unauliza makofi polisi. Toto zitakuwepo nyingi sana.
Okay. Mimi ninavyojua una watoto wengi sana.
Na
Unawaambiaje kwenye kamera?
mi nipende tu kuambia kwamba wasogee, wasiogope, wasogee. Kwa sababu burudani itakuwa ni kubwa na watu najua watakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo wasogee, tuone burudani kwa pamoja, tuenjoy, tufurahi.
Ngoma gani Nandy unatamani siku hiyo akiperform asiiache?
Ah, kaka, nitakudanganya nikisema nyimbo moja tu. Ana nyimbo nyingi sana. Yaani yeye aje na ongeze muda. Akipanda asishuke mpaka si tuondoke.
Kweli? Apige ni tu.
Yaani apige mwanzo mwisho.
Tumchukulie shemeji yetu mmoja tiketi, ni shemeji gani?
Nimtaje jina? Ah.
Mmoja tu. Tumchukulie tu tiketi.
Ngoja nimchukulie dadangu.
Mimi nataka shemeji. Tunajaribu kuangalia pia section nyingine kwa ajili ya watu ambao watahudhuria kwenye moja ya show kubwa ambayo kiukweli nimeshakuhakikishia kwamba itakuwa na vibe ya kutosha, itakuwa pia na creativity ya kutosha. Nandy amejipanga, sio kitu kidogo. So kwa wewe mkazi wa Tarime inabidi be there kwa ajili ya kuweza kushuhudia show kubwa ya kiburudani. Na bado tuko kitaani. Huyu ni moja ya dansa ambaye anafanya vizuri. Hivi Nandy ndo ametokea Tarime akakuomba kwamba bana njoo udance kwenye show yangu, maana hawezi kutoka na madansa Dar es Salaam kuja mpaka huku. Utakubali? Na kukubali kwako utafanya for free kwa sababu kukuonyesha ile love, au utaomba pesa?
Bana, mimi Nandy akiniomba kama nilifanya show na yeye, ndio kama dancer, mimi siwezi nikapinga. Nitafanya for free. Kwanza itakuwa kwanza ni kama platform kwangu.
Platform.
Kwanza mimi ni mwanzo wa kujionyesha uwezo wangu, si ndio? Maana Nandy ni msanii mkubwa sana kwa hapa Bongo yani. Ndio.
Anakuja tarehe 24. Unahisi taarifa umeipokea wapi? Kwangu au ulikuwa umeshaipata?
Taarifa nilikuwa nishaipata, ukiangalia mtandaoni nimeipata mapema sana.
Mtandaoni sehemu gani?
IG, Instagram.
Yeah.
Na mtaani pia nimeipata kwa Marcel.
IG kwa nani?
IG kwa King David Baba nani, nasemea wewe hapa. Ndio nimepata, ndio. Kwenye group la Kuria Gang pia nimepata pale hizo taarifa. Ndio.
Okay. So Nandy ndio hapo anakuja. Una kitu gani cha kuambia watu? Wewe utatokea mwenyewe?
Mimi siwezi nikatokea mwenyewe. Siku hiyo tarehe 24 lazima mimi nije na mke wangu.
Wow, mambo vipi mzee?
Fresh kama kawaida.
Hongereni kwa ushindi wa kuchukua ngao ya jamii.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanya mambo mazuri sasa hivi.
Sema ulifurahia sana eti?
Sana kabisa.
Nasikia hii jezi hujaivua toka ushindi.
Hii ilivuliwa hii, si unaona ni msimu uliopita.
Sasa kwa unavaa wewe msimu uliopita wakati msimu huu zimeshatoka jezi.
Si nimevaa nimetunza sasa ile ya msimu uliopita, ya msimu huu inabidi sasa tuvae hii hapa.
Usajili upo umeukubali?
Usajili si unaona kama pale ndani umeweka Chama yuko vizuri, na washikaji wengine pale na Aziz Ki ndani ya nyumba.
Bana, Tanzania ukitoa mpira kuna issue ya burudani. Yaani burudani na mpira ndio vitu ambavyo vinatishana hapa. Umeelewa?
Yeah.
Tuna tukio kubwa sana ambalo linakuja kufanyika Tarime. Wewe ni kama kijana, Nandy anadondoka tarehe 24 mwezi huu hapa mwaka huu huu. Utatokea na una kipi cha kuambia wanatarime na Watanzania wote?
Tunashukuru sana Wanatarime sasa hivi kwa ujio mkubwa wa bosi mmoja anaitwa Milan Hoteli, analeta wanamuziki wale watali. Kwa hiyo sasa Wanatarime wote tunaomba tushuke pale maeneo ya Milan Hoteli kwa kuangalia burudani za Nandy.
Na utatokea?
Kama kawaida Nandy, mimi mwenyewe mshabiki wa Nandy.
Kweli?
Kama kawaida
Kama gani ukakubali Nandy?
Hazipo. Akili hazipo.
Hebu imba kidogo.
Hazipo. Mwenzenu mimi kwangu mimi. Hazipo.
Mama, mama, mama.